Kae. Naomba kila mtu apate mahala pa kukaa, ukae. Na hii sauti yangu naomba uiweke vizuri. Kama nilivyosema kwamba naomba sauti hii iwe vizuri, sijui ni feedback hapa. Kama nilivyosema ni sasa sijui nyie hapa, hii ya kwenu naomba muipunguze kidogo ili msikie hapo. Aliyeseti hii mixer ya hawa wageni, punguza kidogo sauti ili wasikie wao wenyewe hapo vizuri, iwe ya kwenu hapo hapo. Punguza kidogo, kidogo ili msikie nyie hapo tu vizuri. Sasa somo langu la leo, ukumbuke nilisema kwamba maisha ya mtu yanaweza kupindishwa, na Mungu anapomuita mtu Mungu akacheka akasema, mimi ndiye niliyeumba mvua na upepo na vyote vilivyopo, na anga likanyamaza, kwa kuwa yeye ni Mungu wa yote. Mungu akacheka. Haya, hebu twende kwamba Mungu anapomuumba mtu, nisikilize vizuri, binadamu siyo roho. Nataka sasa nikupe ufahamu ambao utabadilisha maisha yako milele yote. Kwa kawaida Mungu anaposababisha mkutano kama huu, Mungu huwa anamtafuta mtu ambaye ana haja naye. Mara nyingi watu wengi duniani wametengeneza mazoea ya kwenda kwenye makanisa, lakini Mungu anaweza kusababisha mkutano au jambo, ama anamtafuta mtu wake kwa ajili ya jambo fulani. Kuna watu ambao kwa hakika kabisa wanamhitaji Mungu, ambao wanamtafuta kweli kweli, na Mungu anawatafuta wao. Kwa hiyo kuna tukio linaweza kutokea, Mungu akalisababisha ili kusudi ampate hata mtu mmoja. Kwa hiyo sioni ajabu kwamba pengine naongea na mtu mmoja au watu wawili ambao Mungu anawatafuta. Na hawa watu wawili wakiwaka moto, na wenyewe wanaweza kuwasha moto wenzao kwenda kwenye kizazi kijacho. Labda niwaombe samahani wachungaji, labda kama mnaweza kukaa hapa ili msikie sauti vizuri.
もし よかったら、牧師先生たち下に降りてこられて、声聞こえなかった
Kama sauti hamsikii vizuri, basi mnaweza kukaa hapa.
もし 聞こえなかったら下に一緒に向かって
Mtanisamehe sana. Sasa mimi hapo nataka wote mwe wanafunzi.
みんな
Ambaye hasikii vizuri, Wakenya wanasema kanyaga dunia, shuka hapo chini, ili sasa sauti yako ipunguze vizuri.
よく聞こえない人は 下にで、私の声をもうちょっと落としてください。
Nataka ili kwamba sasa mimi niende na watu wote vizuri.
自分先生が周りに下の声が聞こえない。
Sauti yako igeuzie hapo, speaker yako igeuzie hapo, alafu iwe kwa sauti.
スピーカーをちょっと
Bryson, igeukie hapo, maana hizo za kwao hizo hatujui ni nini. Kwa hiyo unachelewa.
聞こえます
Vizuri sana. Naenda sasa kwamba tangu kuumbwa kwa mbingu na nchi, Mungu anapowaumba watu, watu hujaanza ulipozaliwa na mama yako, lakini kabla mama yako hajakuzaa ulikuwepo mbinguni. Sijui kama sauti inatosha hiyo. Inatosha hiyo sauti ya Yuka? Uongeze kidogo.
聞こえますか？
Isiwe kubwa sana. Kabla hujazaliwa ulikuwa mbinguni.
あなたが生まれる前からあなた
Hebu sema, kabla sijazaliwa
私が生まれる前から私は天に
nilikuwa mbinguni. Rudia tena, kabla sijazaliwa nilikuwa mbinguni. Hiyo ni kanuni ya kwanza uwe nayo.
これはあなたが
Kanuni ya pili, Sikuanza siku nilipozaliwa. Hebu sema sikuanza siku nilipozaliwa. Hebu rudia tena. Nataka izame hiyo. Ya kwanza nimesema nini? Kabla hujazaliwa ulikuwa mbinguni. Ya pili nimesema nini? Haukuanza siku ulipozaliwa. Cha tatu, kuzaliwa kwako ni uhamisho wa kutoka mbinguni kuja duniani. Kuzaliwa kwako ni uhamisho wa kutoka mbinguni kuja duniani. Kuzaliwa kwako ni uhamisho wa kutoka mbinguni kuja duniani. Hebu sema kuzaliwa kwangu ni uhamisho wa kutoka mbinguni kuja duniani. Sasa ya kwanza nimesemaje? Ya kwanza nimesemaje? Kabla hujazaliwa ulikuwa mbinguni. Ya pili nimesemaje? Haukuanza siku ulipozaliwa. Ya tatu nimesemaje? Kuzaliwa ni uhamisho wa kutoka mbinguni kuja duniani. Namba 4, kuzaliwa ni kutoka mbinguni ukaja kuvaa mwili. Kuzaliwa ni kutoka mbinguni ukaja duniani ukavaa mwili. Umenisikia eh? Kwa hiyo lazima nikiwa nafundisha ujue hivyo. Kwanza ujue kabla hujazaliwa ulikuwa mbinguni. Cha pili ujue haukuanza siku ulipozaliwa. Cha tatu ujue ulipozaliwa ni uhamisho wa kutoka mbinguni kuja duniani. Cha nne ambacho pia ujue hakika kabisa uyashike yote. Na cha tano nimesema umeletwa duniani kwa kazi maalum. Umeletwa duniani kwa kazi maalum. Mwambie mwenzako umeletwa duniani kwa kazi maalum. Ninaona kama wengine wanashangaa shangaa, nimeletwa duniani tena. Sikiliza nikwambie, nitoe tafasiri kidogo. Binadamu ni nani? Binadamu ni roho iliyokuwa iko mbinguni, ikaletwa duniani, ikawekwa ndani ya tumbo la mama yako, ikakusanya na nyama ndani ya tumbo, ukazaliwa. Kwa hiyo ulipozaliwa maana yake ni wawili. Roho yako imetoka mbinguni, mwili wako umetoka ndani ya baba na mama yako. Kwa hiyo wewe ni matokeo ya wawili. Una baba wawili. Baba wa mbinguni ambaye anaitwa baba wa roho yako. Wazazi wengine ni baba na mama. Unanisikia vizuri? Kwa hiyo wewe umetoka mbinguni kuja hapa. Nirudie tena, kabla haujazaliwa ulikuwepo. Kuzaliwa ni uhamisho wa kutoka mbinguni kuja duniani. Na kila aliyekuja duniani ana kusudi maalum. Na kabla hujafa lazima kusudi lililokutoa mbinguni litimie. Mpigie Bwana makofi kwa sababu hiyo. Sasa kuna mambo ambayo yanaweza kuzuia kusudi la Mungu. Tunaposema kusudi, sio lazima tuwe mhubiri, sio lazima tuwe mchungaji. Kuna makusudi mbalimbali. Unaweza kuwa wewe umetoka mbinguni, umeletwa na Mungu hapa duniani kusudi uwe mwanasiasa mzuri, mwenye uwezo wa kutawala vizuri, kuongoza uchumi wa nchi vizuri, ili watu wawe na maisha mazuri. Hiyo ni kazi ya Mungu. Unaweza kuwa wewe umeletwa kutoka mbinguni ili uwe mwanasayansi mzuri, utengeneze madaraja, utengeneze simu. Ndiyo maana wagunduzi wote waliogundua sayansi, mababa wa sayansi, All fathers of dynamics, mababa wengi wa sayansi walikuwa Wakristo. Uliza kina Isaac Newton, walikuwa Wakristo. Uliza kina Mike Faraday, walikuwa Wakristo. Uliza kina Kelvin, walikuwa Wakristo. Kwa hiyo sio lazima tu kwamba wewe umetoka mbinguni ili uje uwe muombaji. Sio lazima tu kwamba wewe umetoka mbinguni ili uje uwe mchungaji. Unaweza kuwa umetoka mbinguni ili uje uwe tajiri hapa duniani, usaidie kazi ya Mungu. Kwa hiyo wapo ambao siku ulipozaliwa, kwa tafasiri ya Mungu alisema amezaliwa bilionea wa Tanzania ili kupitia huyu makanisa yajengwe. Hata mbinguni wakikuchungulia, mbinguni jina lako wanakuita bilionea, duniani unaitwa hohehahe. Lakini mbingu nzima, malaika, maselafi wenye uhai wanne, Mungu Baba, Mungu Mwana, malaika Mikaeli, malaika Gabrieli, wazee 24 wanasema huyo bilionea leo amepanda bajaji. Lakini duniani wanasema ni hohehahe. Sasa makusudi haya ya Mungu huwa hayawezi kuzuiliwa na jambo lolote. Mpigie Bwana makofi. Nirudie tena, baadaye nitarukia pahali. Kila unayemuona mwangalie jirani yako, alafu mwambie hivi, una kusudi la kuwa duniani. Mwambie Mungu ni Mungu wa makusudi, na kila alichokiumba kina makusudi. Mahala ambapo kusudi lisipojulikana, matumizi mabaya yatatokea. Narudia tena, mahala kusudi lisipojulikana, matumizi mabaya yatatokea. When the purpose is not known, abuse is inevitable. Kwa mfano, kama hujui matumizi ya microphone hii, utakuwa unakaangalia angalia, unakachomeka kwenye maji, unakakanyaga chini, hujui matumizi. Ndiyo maana kila kitu kinapoumbwa lazima kuna kitabu kinaitwa manual book, kitabu cha kuelezea matumizi. Uliponunua iPhone, kama ilikuwa mpya, ndani kulikuwa na kitabu kadogo kanaelezea matumizi yake. Uliponunua sanduku pia, uliponunua vitu vinakuwa na kakitabu ka matumizi. Yule mtengenezaji anapotengeneza anakuwa na wasiwasi, ninaowatengenezea hawa hawajui matumizi ya haka kachombo, niandike kitabu. Ndiyo maana ukiwa unafungua, ukinunua tu hata redio, ukinunua redio au television flat screen, kuna kakitabu ndani, lakini mara nyingi huwa hatukasomi. Huwa hatukasomi. Unajua tu kwamba hapa ni kuchomeka kwenye umeme pap, unaangalia mambo mawili tu kwenye umeme pap, alafu na power tap, na kuanza kutafuta channel. Husomi. Kila muumbaji huwa na kitabu cha matumizi na makusudi. Wewe umeumbwa na Mungu. Alipokuumba akaamua kutengeneza kitabu cha matumizi yako mwenyewe na makusudi yako. Kitabu hicho kinaitwa Biblia. Ukitaka kujua matumizi yako, ujitumieje, kwa nini uko duniani, using'ang'ane kujitumia kabla ya kusoma kile kitabu cha matumizi. Soma kitabu kwanza. Sasa hapa nilipo mimi nina makusudi. Kabla sijazaliwa nilikuwa mbinguni, lakini nilikuwa roho, nilikuwa sina mwili. Na wewe kabla hujazaliwa ulikuwa mbinguni, ulikuwa ni roho, ulikuwa huna mwili. Mungu akawaza, kwa dunia ilivyo kwa sasa hivi nimpeleke nani?
Ukachaguliwa wewe, mpelekeni huyu, ukaletwa papa mpaka ndani ya tumbo la mama yako.
あなた選ばれたんです。この子をお母さんの胎に入って
Baba yako na mama yako wakachumbiana, wakaoana.
婚約して結婚して、結婚した時
Walipooana, Mungu akakuweka wewe ndani ya tumbo la mama yako.
お母さんの胎に入れたんです。
Ulitoka mbinguni ukazaliwa. We! Ulipozaliwa una kusudi, ila kwa kuwa umezaliwa umeungana na mwili, lile kusudi ulishalisahau.
生まれた途端に目的持ってるんです。あなた忘れちゃったんです。
Una makusudi ya kuwepo hapa,
この地上にいる目的持ってます。
umetumwa.
あなたは使わされたんです。
Hebu mwambie jirani yako umetumwa.
あなたは使わされました。
Mwambie Mungu amekutuma.
使わしたんです。
Rudia tena, Mungu alikutuma.
あなたを使わしたんです。
Rudia mara ya tatu, mwambie umetoka mbinguni, umetumwa hapa. Kuna jambo Mungu amekutuma.
してほしいと
Aha, sasa kila mtu ametumwa.
使わされてる。
Wengine wametumwa kutengeneza madaraja, wengine wametumwa kujenga majumba, wengine wametumwa kupiga keyboard.
何かを家を建てる
Keyboard inapigwa mpaka watu wanajazwa Roho Mtakatifu. Wengine wamepigwa kutumwa kuimba, unaimba mpaka watu wanajisikia wako mbinguni. Wengine wametumwa kupiga siasa, unapiga siasa mpaka nchi inaende. Kila mtu ametumwa. Hata yule ambaye unamuona hajasoma darasa hata moja, huyo ametumwa. Hebu shika mkono wa kifuani, sema asante Baba, maana leo nimegundua nimetumwa. Halafu muulize mwenzako, lakini umetumwa nini?
でもあなた何のために使わされたの？
Hapo ndipo matatizo yanaanza sasa.
問題が起こるんです。
Umetumwa nini?
何のために使わされたの？
Hapo ndipo matatizo yanaanza.
問題が起きる。
Sasa nisikilize sasa. Mungu anapokutuma anataka uanzie hapa paka hapa.
ここから始めて、ここまで
Lile kusudi la alivyokutuma likiisha,
あなたに使わせた目的終わったら、
ndiyo mtu anasema nimemaliza kazi yangu duniani.
私はこの地上での仕事を終えた。
Unasikia kwenye misiba hotuba zinasema hivi, mwenzetu mtumishi wa Mungu kazi yake imeisha duniani, ametutangulia mbele za Bwana.
お葬式も私たちの神のしもべこの地上で終わった。神の前で天に昇った。
Wanamaanisha kazi aliyoambiwa nenda
天で言われた仕事
akaifanya kwa bidii, kwa bidii.
努力して努力して
Wengine wanaimaliza kazi yao wakiwa na miaka 80, wengine 90, wengine 40.
80歳かもしれない。
Kuna mwingine anakuja kazi yake anaipiga chap chap, yani yeye hapumziki, pa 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 pa, biashara kwisha. Kama Yesu alikuja tu mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, wa 30, 31, 32, 33, mwezi wa 6 akasema nimemaliza kazi. Akasema narudi kwetu. Akasema wale mnaotaka mmalize mkiwa na miaka 80, mimi nimepiga chap chap mara moja namaliza biashara narudi nilikotoka. Usirudi kabla hujamaliza kazi, malizia kazi kwa jina la Yesu. Usirudi bila kumalizia kazi. Nakwambia kabisa utakumbuka tutakapokusanyika kwenye kiti cha enzi,
天の王座に集まった時、
wakati Baba anakuuliza, ukiingia mbinguni utakumbuka kwamba ulikuwa mbinguni kabla hujazaliwa.
生まれる前から天にいたと思い出す。
Narudia tena, ukifika mbinguni utakumbuka nilikuwa hapa,
あ、天にいたんだと思い出す。
nilikuwa naishi hapa. Alafu Baba anakuuliza sasa, ulimaliza kazi au uliishia kula pizza tu na makande na kula pilau na kula sushi?
僕の仕事を終えました。
Ulimaliza kazi? Unajua baba, nilikuwa na matatizo, familia yangu walikuwa wananipinga, nilikuwa na wakati mgumu. Alafu Yesu naye anatokea, na mimi nilikuwa na wakati mgumu kama wa kwako, na mimi nilitukanwa kama wewe, na mimi nilidharauliwa kama wewe, niliitwa kichaa kama wewe, mimi nikapigwa makonde, nikatemewa na mate, lakini kaimaliza kazi. Yanipasa kuifanya kazi yake yeye aliyetupeleka kungali bado mchana, maana usiku waja asipoweza kufanya kazi mtu. Sasa ile kazi uliyotumwa na Mungu ina uhusiano na mafanikio yako.
Hebu sema tena, kazi niliyotumwa na Mungu ina uhusiano na mafanikio yangu. Rudia tena, kazi niliyotumwa na Mungu ina uhusiano na mafanikio yangu. Maana yake ni nini? Ukibaki ndani ya kazi aliyokutuma Mungu duniani, mafanikio yako yanakuwa dhahiri. Mafanikio yanatafasiriwa kama kuwa na nyumba, kuwa na magari, lakini sio mafanikio. Mafanikio ni kutimiza wito uliopewa na Bwana. Narudia tena. Kuna mtu mwingine unaweza ukamwona ana magari, ana nyumba, ana elimu, lakini mbele za Mungu hakufanikiwa. Kwa sababu alipewa hivi vitu ili vimsaidie kutimiza makusudi ya Mungu. There are people that you can see, he has everything, but yet in the eyes of God he is not successful because he has not done the purpose of his existence. Therefore, prosperity is not having things. Prosperity is to accomplish God's calling for your life. Mafanikio sio kuwa na vitu. Mafanikio ni kutimiza lile kusudi la wito wa maisha yako. Na nisikia ndugu zangu, Sasa nisikize vizuri. Rudia tena maneno haya. Mafanikio yako yana uhusiano na wito wako. Na hebu sema, mafanikio yangu yana uhusiano na kazi yangu. Rudia tena, mafanikio yangu yana uhusiano na kazi yangu. Muulize unafanya nini? Atakwambia anafanya Vodacom. Atakwambia anafanya Tanapa. Atakwambia anafanya biashara. Mwambie hiyo ndio uliambiwa uje ufanye biashara. Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Nikupe mfano. Mafanikio yako yana uhusiano na kazi aliyokuita Mungu ufanye hapa duniani. Nikupe mfano. Nikupe mfano haraka haraka. Wana wa Israeli walipoingia kwenye nchi ya ahadi, walitaka mfalme. Bwana akawapa mfalme Daudi. Wito wake ni mfalme. Kazi yake ni kuwaangamiza Waamaleki. Wito wake ni mfalme. Kazi yake kuangamiza Waamaleki. Alipokwenda kupigana vita, hakuwaangamiza Waamaleki, akanyang'anywa ufalme. Unaona? Kwa hiyo kuna wito na kazi. Uko hapa duniani una kazi. Kuna kazi zingine zinatisha kwa sababu kwa kadiri unavyoifanya ndivyo unavyoingia kwenye hatari kubwa. Lakini hutakufa mpaka utimize hiyo kazi yako. Umepewa kazi. Baada ya mfalme Sauli akaja mfalme Daudi. Wito wake ni mfalme. Kazi yake kupigana na Wafilisti. Pigana na Wafilisti. Wito wake mfalme. Kazi yake pigana na Wafilisti. Daudi alipigana na Wafilisti, akapigana nao, akapigana nao, akabaki kuwa mwaminifu kwenye kazi yake. Amekuja kufa na miaka 120. Je, unataka kuishi muda mrefu? Baki ndani ya kazi yako. Pigie Yesu makofi hapo. Kama unataka kuishi muda mrefu, baki ndani ya kazi yako. If you want to live longer, remain in your calling. Mfano mwingine, unamwona Sulemani. Wito wake mfalme wa Israeli. Kazi yake kujenga nyumba ya Bwana.
Mfalme Sulemani yeye haendi vitani.
戦いに行かなかったんです。
Ameenda vita chache kama 4 tu.
4つぐらい戦ってた。
Huwezi kusikia eti Mfalme Sulemani anakimbiza mtu na panga.
もう斧を持って戦ったりする。
Yeye ni kuoa wake tu.
彼は奥さんと結婚すること。
Na watu wengine hawajui kwa nini alikuwa anaoa wake.
で、奥さんと結婚したかは、例えば、
Nikupe mfano. Daudi alitaka kumjengea Bwana nyumba.
主の家を建てたかったんです。
Mungu akamwambia sio kazi yako.
言ったんです。あなたの仕事じゃないよ、それ。
Daudi akasema nina vifaa vyote, nimekusanya miti ya mielezi, nimekusanya matofali, nina kila kitu. Mungu akamwambia shh, sio kazi yako.
それあなたの仕事じゃない。
Shh, sio kazi yako.
それあなたの仕事じゃないよ。
Sio kwa sababu una vifaa ndiyo iwe kazi yako.
あなたが道具持ってる。
Sio kazi yako. Kuna mmoja atakuja. Kumjengea Mungu nyumba sio wingi wa vifaa, ni opportunity Mungu anakupa. Pigie Bwana Yesu makofi. Building a house for God is not because you have some money. David prepared all, but God did not allow him.
彼を許さなかった。許可しなかった。
Unapoona leo wewe Mungu amekutumia kujenga ufufuo na uzima, Mungu amekupa fursa. Itumie vizuri. Kuna wakati mlango wa neema utafungwa. Tutamaliza kazi yetu twende kwetu.
仕事を終えて手に帰る。
Lakini Mfalme Solomon yeye maadui zake wote wakawa rafiki zake.
集めて、
Alikuwa amezungukwa na mataifa.
王国にここシリアが、エジプト、レバノン、
Huku kuna Syria, huku kuna Misri, huku kuna Lebanoni, huku kuna wafalme wamemzunguka.
いろいろな王が囲まれて、
Sulemani akasema mimi sio mtu wa vita.
私戦う人じゃないからな。
Sulemani akaenda kwa mfalme wa Misri.
エジプトの王のところに行って、王様、エジプトの王よ、あなたの娘と結婚したいです。
Akamwambia mfalme wa Misri, nataka nioe binti yako. Akaoa binti wa mfalme wa Misri.
エジプト王の娘と結婚したんです。
Akaja Israeli.
イスラエルに連れてきた。
Akaenda Syria, akaoa mke wa mfalme wa Syria, akamleta hapa.
またシリアに行って、王の娘と結婚して、ここに連れてきた。
Akaoa mataifa yote.
いろんな諸国の王様の子供
Kila mtu ambaye alikuwa na nguvu ya kivita ya kumpiga Solomoni akawa baba mkwe.
ソロモンと戦いたい人はその人、娘の夫だ。
Kila mtu mwenye nguvu ya kivita ya kumpiga Sulemani akawa baba mkwe.
方は彼の舅になった。
Kwa hiyo Misri akitaka kuvamia Israeli, Sulemani anamuita mke wake, nenda kwa baba yako.
イスラエルと戦う奥さんに言う。
Anataka kuwa wajukuu zake.
あなたの子供を殺した。
Anakwenda kwa niaba ya Solomoni, baba mkwe, wakati yeye anajenga nyumba ya Bwana.
で、ソロモンの前の娘はでも彼は